Naam, ndugu wa Tanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Ndugu zangu, kwa wale ambao ni watu wa kiroho ambao wanafuatilia na wanataka kujua mambo ya kiroho, kiukweli kuna jambo hapa nchini Tanzania limefanyika ambalo kwa mtu ambaye ana macho ya kiroho anahitaji kufikiri, kwa sababu ni jambo ambalo linatafakarisha zaidi kiroho. Na kwa sababu ni jambo ambalo nataka niliseme, niweke mazingira fulani ambayo mtu kama atasikiliza video hii basi iweze kumsaidia. Napotoa video hii siko na lengo lolote lile isipokuwa ni kuonyesha kile ambacho Mungu amekifunua kwa Watanzania wote, na cha ajabu huenda kisieleweke, ambacho kilitakikana kila Mtanzania anayenisikiliza, mtu yeyote wa imani yoyote, wa tabaka lolote la kidini, alitakikana alielewe. Naomba unifuatilie, na utakapopata video hii, jambo la kwanza na kusihi, tafadhali share kwa ajili ya wengine kupata. Wasambazie wengine katika magrupu, wasambazie wengine mahali popote. Lakini ukisha wasambazia, kama utataka masomo mengine kupata kutoka kwenye chaneli hii, hebu jaribu kusubscribe ili kila somo nitakapotoa, tutakapokuwa tukijifunza, uweze kupata. Mimi ni wako Paul Malosha katika chaneli hii pendwa ya Tubuni na Kuiamini Injili TV. Kabla sijaenda kukuonyesha tukio gani hili ambalo limetokea nchini, ninaomba tuombe kwanza kisha nikuonyeshe. Tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni unayetupenda, sante kwa ajili ya mwanao Yesu uliyemtoa kwa ajili ya wokovu wetu. Tunyenyekea miguuni pako tukikuomba uongozi wako na ulinzi wako. Tafadhali Baba yetu, tunaomba utujalie Roho wako mwema katika maisha yetu. Tuongoze kila hatua. Sema na sisi watoto wako, mikononi mwako tunanyenyekea. Na utuchukue, utulinde, kwa mbawa zako tufunike. Tunapoenda kujifunza neno hili, kwa sababu ni ujumbe wako umeufunua kwa kila mtu anayesikia Kiswahili na kwa wote walioko nchini Tanzania wa matabaka yote. Baba, ninakusihi, fungua akili za watoto wako kuweza kuelewa kile ambacho kiko. Asante kwa sababu utatenda na ya kuwa utafungua kila akili za watoto wako. Anza nami pia ninapoanza hata mwisho, utufundishe sote, maana tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Sasa mpendwa, naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye tukio jenyewe. Ni tukio gani? Angalia.
Mtazamaji, imekuwa ni kawaida kuona mabango makubwa ya matangazo barabarani yakitangaza bidhaa na huduma, lakini ni nadra kuona mabango hayo yakiweka mistari ya Biblia au Quran ili kupeleka ujumbe kwa wananchi, kama ambavyo bango lililowekwa katika makutano ya barabara ya Makongo Juu na ya Survey inayoelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa ripoti zaidi tuungane na mwanaarithi wetu Castilia Mwanosa ambaye alifika hapo kushuhudia hilo bango la amri kumi za Mungu.
Kwenye makutano ya barabara ya Makongo Juu na Chuo Kikuu cha UDSM na Ardhi, nafika naona bango kubwa lililobeba ujumbe wa amri kumi za Mungu. Si mimi tu, kila anayepita hapa, awe ndani ya gari, anatembea kwa miguu, yuko na bodaboda au na baiskeli, kwa ukubwa wa bango hili utasoma tu.
Kwa sababu kule umehubiriwa usikii, lakini wameamua kuja kuweka jambo zuri kabisa hapo moja kwa moja, hata hapo pia utakuwa huoni shimoni pale unadumbukia mwenyewe.
Sina Biblia, lakini nikitembea hivi, nikitoka huko nikitoka kule, naweza nikaona amri kumi za Mungu nikazitii.
Kuweka hili bango hapa, nahisi kama wanasisitiza watu wamrudie Mungu.
Kuna wale walioliona bango hili tokea likisimikwa.
Wakati nimeona liko linaanza kuwa constructed, nilikuwa natamani sana kujua ni nini ambacho kitawekwa kwenye bango kubwa kama hivyo. So nimekuja kupita na kuta amri 10 za Mungu. I was so surprised because sikutegemea kukuta kitu kama hicho.
Nikatoka nyumbani kwangu, okay, I'm going labda kuzini au kuiba. Nikifika kukutana na bango kama hili labda nje ya nyumba yangu, sometimes I can feel labda God ameniambia, "No, this is not light for you, you have to turn your umetokea."
Kama ni mtu unaelewa na una ile hofu ya Mungu, kimsingi wamefanya jambo kubwa sana kuweka hili bango hapa.
Kila anayepita hapa analitazama bango hili na kubaki na la kwake moyoni.
Waliloweka hapa ikabidi wakaliweke pale Magufuli Terminal pale kabisa pale, tena liwekwe kubwa zaidi ya hili, angalau hata la kidigitali zaidi, hata usiku waone.
Wengi wanaopita hapa wanatafakari na kujiuliza aliyeliweka bango hili
Tukio hili limetokea nchini Tanzania na mtu mmoja ambaye anaitwa Hamisi Ramadhani. Huyu ni Muislamu, na kwa sababu ni Muislamu ameenda kuchukua maandiko katika Biblia akayaweka kwenye bango, na hili bango akalibandika kwa ajili ya kila mtu anayepita njiani kule Dar es Salaam. Sasa ninaomba niwaambie ndugu zangu Wakristo na Waislamu wote kwa pamoja, hasa kwa Wakristo niwaulize swali. Unafikiri hiki kitu ni jambo la kawaida kabisa? Mtu atoke msikitini aje achukue amri za Mungu akuwekea hapo kwenye bango? Lazima kwanza ujiulize kwenye Qur'ani yake humu. Mimi niko na Qur'ani hapa. Unataka kuniambia kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hajapata maneno ya kuandika aje achukue kwa Biblia? Hiyo kwanza ninaomba tu ikutafakarishe. Au kuna nini ambacho Wakristo pengine labda ni ujumbe tunapewa na huenda tusiufahamu. Sasa ninaomba unifuatilie ninapoenda kuanza kusema. Jambo la kwanza, hebu msikilize mtu mwenyewe anapoulizwa.
amedhamiria nini?
Kuipata Injili sio lazima uende kanisani siku ya Jumapili au Sabato au uende msikitini. Kwa hiyo Injili, mimi nikaona Injili inaweza ikawa hata maeneo ya umma, ndo ikanipa msukumo wa kuipeleka pale, ili watu wakiwa wanapita wanakumbushwa, hata kama mtu alikuwa na nia ya kwenda kufanya kitu kiovu siku hiyo, akiona pale kwa zile amri zilizopo, anaweza kuwa akaingiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kulikoni bango hili la amri 10 za Mungu kuwa katika vyuo vya elimu ya juu, yaani chuo kikuu cha Dar es Salaam na kile cha ardhi?
Kuna vijana ambao kuna wanachuo wako pale ambao wanachipukia, na kuna vidhibiti kubwa ya watu wanaotoka Goba, Madare. Kwa hiyo nikaona ni njia ambayo inaweza ikafika ujumbe na watu wakapata, na wanachuo wa ardhi na mlimani, ikawa ni jambo jema.
Kutoka kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu hadi kwenye mabango. Hii yote ni kuikumbusha jamii kuzishika amri 10 za Mungu ili kuijenga jamii yenye hofu ya Mungu. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Castilia Mwanosa wa TBC.
Kuko na tangazo ambalo limetolewa nchini Tanzania na kila mwenye mwili anayefikiri, anayetambua, maana vyombo vya habari vimeweza kutoa hii habari na kuitangaza kwa ajili ya watu kuweza kuona amri za Mungu zikitandazwa mabarabarani, amri za Mungu zikitandazwa mabarabarani. Ni nini hiki? Maana yake nini? Naomba ufuatilie. Huyu ndugu Hamisi kuko na kitu amekiweka kwa kusudi la kutangaza amri za Mungu, kutangaza Injili, kuwakumbusha watu, maana wengi wameacha amri za Mungu. Si hawa tu wanaopita mabarabarani, lakini pia wako viongozi wa dini ambao wamekusudia toka moyoni mwao na kuwaambia, kuwafundisha watu ya kwamba amri za Mungu zimeisha. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya Hamisi Ramadhani. Huyu ndugu Hamisi Ramadhani ameweka amri zake, amri za Mungu pale Kwenye bango kwa ajili ya kuikumbusha jamii. Waandishi wa habari, vyombo vya habari vyote vikakusudia kuamua kulitangaza jambo hili ya kwamba jamii leo ya Watanzania wote kuanzia mdogo mpaka aliye mkubwa, wa nyadhifa zote, wa matabaka yote, wa vyeo tofauti tofauti, wote hivi tunaitwa tena kuja kukumbushwa ni nini ambacho amri za Mungu zimeandika. Na niwaambie ndugu zangu mpendwa mnaonisikiliza ni kwamba amri hizi za Mungu ni kweli kabisa ya kwamba ziliandikwa katika mbao mbili za mawe kama jinsi ambavyo ndugu Hamisi Ramadhani ameweza kuziandika. Na ndugu Hamisi Ramadhani, utakapopata video hii nikusihi, niko na ujumbe nawe unifuatilie ninapoendelea kusema, kwa sababu hivi vitu lazima tukumbushane vyote kwa pamoja, wote kwa pamoja. Tukinapoanza na kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 31, tuende hapo mpenzi msikilizaji unayenifuatilia. Kitabu cha Kutoka sura ya 31, mimi nitasoma fungu lile la 18. Naomba twende hapo. Anasema hivi: hapo Bwana alipokwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Author, mwandishi wa amri za Mungu, ni Mungu mwenyewe kwa kidole chake, na aliandika katika mbao mbili za mawe. Na mbao ya kwanza ilikuwa na amri ya kwanza mpaka amri ya nne. Mbao ya kwanza ilikuwa na amri ya kwanza mpaka amri ya nne, na mbao ya pili ilikuwa na amri ya tano mpaka amri ya 10. Amri ya tano mpaka amri ya 10. Lakini kitu kimoja uelewe, kwa nini ziliwekwa hivi hizi mbao? Hizi mbao zimegawanyika katika amri kuu mbili. Naomba uende nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 aya yake ya 30, 22 Mathayo aya yake ya 36. Biblia Takatifu inasema hivi, 22 36. Wacha tuanzie 35. Anasema mmoja wa wanasheria akamuuliza, alimuuliza nani? Alimuuliza Yesu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ni ya kwanza. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Kwa hiyo amri ya kwanza inasema ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Na ya pili, fungu la 39 anasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Katika amri hizi mbili zinategemea Torati yote na manabii. Kwa hiyo hizi amri kuu mbili, ya kwanza ikisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo amri tunaona ni amri mbili kuu, lakini katika hizi amri zote mbili kuu tunaambiwa zinategemea Torati yote na manabii, Torati yote na manabii. Kwa nini? Katika zile amri kumi za Mungu, amri hizi kumi za Mungu zimegawanyika mara mbili, na hizi amri ambazo zimegawanyika mara mbili ndio hizi ambazo ndugu Hamisi Ramadhani ameweza kuziandika na kuzichora kwenye bango akaweka pale. Sasa hizi amri kumi, nne za kwanza, nne za kwanza ndio hiyo zinasema ni amri kuu tena ya kwanza ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Lakini iko ya pili ambayo na yenyewe iko ubao wa pili ambayo inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kidogo nisikilize mpendwa, naye nisikiliza Mtanzania mwenzangu. Hizi amri kumi, katika hizi amri kumi, ya kwanza ambayo tumeiona hapo inajumulisha amri nne. Amri kuu ni mbili, lakini katika hiyo amri ya kwanza hiyo ya kwanza katika hizo mbili ziko nne. Wacha tuangalie hizo nne zinasema nini. Wacha twende tuangalie kitabu cha Kutoka 20 aya yake 300. Amri ya kwanza katika amri kumi inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri hii mpendwa, inazungumza upendo kati ya mwanadamu na Mungu, upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Hii amri ni kitu cha ajabu. Amri ya kwanza hii imevunjwa katika makanisa, imevunjwa katika ulimwengu, imevunjwa na wana wa wanadamu. Na katika kuvunja amri za Mungu, wanadamu hata dunia yenyewe, nchi yote wameitia unajisi. Wameitia unajisi. Hii tutaisoma kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 24. Naomba unifuatilie mpendwa, nifuatilie, niko na jambo la kukwambia. Isaya 24 aya yake ya 5 anasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kwa hiyo wanadamu wametia unajisi dunia, wamevunja agano la milele, wameziasi amri. Kwa hiyo wanapoasi amri za Mungu, wanapoiasi amri za Mungu, wanadamu wanatia unajisi. Leo hii katika makanisa ni bora Hamisi Ramadhani ambaye yeye ameweza kuweka hili bango, lakini maana viongozi wa dini leo wamevunja amri ya Mungu na bado wanaenda makanisani. Angalia hawa hapa wanasherekea kitabu kina, wanasema wana sherehe ya wanautatu, wanasema tunasherehekea sherehe ya Utatu Mtakatifu. Waangalie hapo.
Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni moja ya mafumbo tunayoadhimisha katika Kanisa Katoliki, kwamba katika Utatu huu Mtakatifu tunakumbusha kwamba Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaishi katika umoja. Na hivyo kama mafumbo ambayo tunaadhimisha katika kanisa, kila tendo tunalofanya, sakramenti tunazoadhimisha, sala zetu tunaanza kwa ishara Baba, kwa ishara ya msalaba ambayo tunataja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini lililo kubwa zaidi katika maisha yetu ni kumwelewa kwamba huyu Mungu ambaye yupo katika nafsi tatu ni Mungu wa namna gani kwetu. Mara nyingi kama tutakavyosikia katika maandiko matakatifu, tunayo mifano mingi kwamba watu walikuwa na miungu mingi, watu walikuwa na abudu vitu vingine tofauti na huyu Mungu wa kweli. Lakini kama tutakavyosikia katika somo la kwanza, Musa anawakumbusha Waisraeli kwamba hakuna Mungu ambaye anafanana na Mungu ambaye amewatoa Israeli kule Misri, ambaye ameliongoza taifa hilo. Kwa hivyo kwao walikuwa Mungu wa pekee, na hivyo wanapaswa kumtofautisha na miungu mingine ambayo mataifa mengine inamwabudu, na yeye ndiye Mungu wa kweli. Na hivyo katika maisha yetu na sisi tuweze kuongozwa na hilo.
Sasa kidogo niwaambie, fundisho hili la Utatu Mtakatifu ni fundisho ambalo limeletwa na kanisa pekee, kanisa Katoliki peke yake, na hilo ndilo limepokeza makanisa mengine kuamini ya kwamba kuko na Utatu Mtakatifu. Tunaipata wapi? Kitabu ni hiki hapa. Kitabu hiki hapa cha Katoliki kinasema Bustani ya Katekista, kinaitwa hivyo Bustani ya Katekista. Kuna sura hii ya mwishoni kabisa wanasema fumbo la Utatu Mtakatifu. Hii hapa. Hii imeandikwa na Padri Rafael Roja. Wakatoliki ndio wameleta fundisho hili la utatu na wanafanya sherehe ya utatu, maazimisho, na ni uvunjaji wa amri ya kwanza, kwa sababu utatu katika Biblia ni fundisho ambalo hata neno utatu halipo katika Biblia, wala halifundishi kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Viongozi wa dini wamevunja amri ya kwanza. Wamevunja amri ya kwanza. Biblia inatambua kitu kinachoitwa uungu. Utaipata wapi? Utaipata Matendo 17:26. Utaipata tena kwenye Warumi 1:20 na maandiko mengine yametaja kitu kinachoitwa uungu.
Uungu si utatu mtakatifu, hapana. Uungu si utatu mtakatifu. Biblia haina utatu mtakatifu, lakini viongozi wa dini wamevunja, na ndio maana amri hizi za Mungu wanalazimika watu kutoka dini zingine mbalimbali kuja kuziweka ili kuonya Watanzania ambao wamefungwa na imani za madhehebu na ni imani za uongo. Mungu anaruhusu hiki kitu. Bwana endelee kutukuzwa anapoendelea kunanilii. Tuendelee mpenzi mtazamaji, tuko katika hii amri ya kwanza inayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na Mungu akasema katika hiyo amri, ili unipende usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Amri ya pili inasemaje? Kitabu cha Kutoka 20 aya 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anarehemu wapendao amri zake, wanaozishika amri zake. Lakini Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu amekataza kuchonga sanamu kabisa. Kanisa lolote, mtu yeyote, dhehebu lolote linapochonga sanamu, kitu ambacho Mungu amekataza katika ibada yake ni masanamu. Tena akasema, wacha nikuonyeshe tena Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya yake ni ya 15. Enda nami hapo mpendwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 15, Biblia Takatifu inasema hivi. Wacha twende hapo. Biblia inasema hivi: jihadharini nafsi zenu. 15. Basi maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka kati ya moto, msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Kumbe kuchonga sanamu ni kujifanyia, ni kujiharibu nafsi, ni kujifanyia uharibifu katika nafsi yako. Kwa nini anasema aya 17, mfano wa mnyama yeyote, mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho ardhini, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni ulionapo jua, ibada ya jua, mwezi safi na nyota, jeshi lote la mbinguni, ukashawishwa kuliabudu. Hii kitu Mungu alisema ni makufuru. Alikataza mtu yeyote kuchonga sanamu ya mtu, kuchonga sanamu ya ng'ombe katika ibada zake alikataza. Halafu baadaye, hebu angalia huyu
Wengi wanafikiri tunaabudu sanamu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba unapokuwa na picha ya bibi yako aliyekufa miaka 100, labda hata kumuona hujamuona, au babu yako, unapoiangalia unamuona kweli ni bibi yako au babu yako. Hata wazazi wako wanapokufa, wanapokuachia picha, inakuonyesha kwamba huyu ni bibi au ni babu au ni mama au ni baba. Si kwamba unapoiangalia picha ile unaiabudu, bali unajua mimi nisingekuwepo hapa kama sio babu na bibi yangu. Kwa Maria sisi tunamuona Yesu kwa mama huyu. Niwatakie kila jema katika siku hii ya pekee, na ndio maana tumeambiwa furahini, ili katika ibada yetu hii mpendeze Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunaye mama yetu pamoja nasi.
Huyu ni padri. Huyu ni padri anasema wengi wanasema tunaabudu sanamu. Kama umechonga sanamu, kosa ambalo Mungu aliagiza ni kuchonga sanamu. Usichonge sanamu. Kama usingechonga ungeabuduje? Maana matokeo ya kuchonga, ukisha kichonga kitu ambacho Mungu amekukataza, kitakachofuata ni kuabudu. Utaabudu tu. Angalia huyu anasema watu wanafikiri tunachonga sanamu. Unaabudu kwa sababu umekubaliana katika ibada. Hakuna mahali popote ndani ya maandiko matakatifu Mungu aliruhusu watu wachangamane na masanamu wakati wakifanya ibada. Hapana. Wacha tuendelee tena.
Wacha tuendelee tena. Amri ya tatu ya Mungu, Biblia Takatifu inasemaje? Kutoka 20 aya 7 anasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Hii ni amri. Matumizi ya jina la Bwana linatakikana litumike katika utakatifu wake, yatumike katika utakatifu wake. Unapojiita mtumishi wa Mungu, unapojiita Mkristo, hakikisha matendo yako yanafanana na ya Yesu. Usije ukajiita Mkristo huku unapatikana katika vibanda vya nguruwe. Usije ukajiita Mkristo huku unapatikana katika vibanda vya wazinzi, vya wezi, vya wanyang'anyi, makundi hayo yote ambayo ni ya uzinzi, ambayo ni ya waabudu sanamu, halafu ukajiita Mkristo, utakuwa unatumia jina lake bure. Jina lake bure linatumika. Na ndio maana mahali fulani kwenye kitabu cha Waefeso akasema hata jina la Bwana linatukanwa, jina la Bwana linatukanwa. Wacha nikuonyeshe andiko hilo, au wacha tuangalie Warumi 2, Warumi 2 fungu la 24. Biblia inasema, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Aya yake ni ya 25. Kwa maana kutahiriwa kwa wacha tusome 22. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima na kuiasi torati. Wale wanaoasi sheria ya Mungu, wanaoasi amri za Mungu, wanajisifu kwao, na jina la Bwana linatukanwa kwa sababu wanatumia vibaya neno la Mungu. Jina la Bwana wanatumia vibaya. Unapojitaja jina la Bwana na huku ushiki sheria za Mungu, wewe unaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kanisa lolote linapotaja jina la Bwana huku hawaendi sawasawa na neno la Bwana, hiyo ni makosa. Timotheo wa pili sura ya 2 aya yake ya 18 tusome na 19. Biblia inasema hivi: walioikosa ile kweli wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwepo, hata kuipindua imani ya watu kaza wa kaza. Hawa ni watu ambao walikuwa wakiingia kwenye nyumba za watu na kuwafundisha watu kwamba tayari kiama ya wafu imekwisha kuwako, ukifa tu ndo mwisho wa dunia, ukifa tu ndo mwisho wa dunia. Na mafundisho hayo yako mpaka leo. Eti mtu akifa tu ndo mwisho wako, bado dunia inaendelea. Sikiliza, dunia hii itafika mwisho na itachomwa moto kabisa. Si mtu kufa ndo mwisho wake, hapana. Maisha yanaendelea, lakini itafika mwisho ambapo dunia hii itafanywa tupu kabisa. Isaya 24 fungu la 3 na 4 na 5 inasema hayo, utasoma kwa wakati wako. Lakini fungu la 19 anasemaje? Hawa watu walikuwa wanakifundisha kwamba ukifa ndo kiama imeisha. Kwa hiyo kiama kimeendelea kuwepo, miaka enda rudi, kiama ya wafu imekwisha kuadia. 19 Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Kwa hiyo mtu anapotaja bure jina la Bwana, maana yake huyu ni mtu anayejiita Mkristo, anayejiita Bwana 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 Bwana, wanaojiita Bwana Bwana Bwana, na huku wakitaja bure jina la Bwana Mungu wao, wanataja jina la Bwana Mungu wao huku wako katika uovu, wako katika dhambi, wanaishi katika dhambi, wameacha kweli ya neno la Mungu, amri zake zimevunjwa, na huku bado wanaenda makanisani. Na Mungu anaruhusu tangazo hili litolewe, mabango haya yatangazwe katika njia zote za nchi, na wengi wataendelea kufanya hivi. Si hivyo tu, wako wanaotangaza kwa mdomo, watasema amri za Mungu ziko, bado watakaoweka mabango kabisa, ili maana kuambiwa tu, watu wanachukia hata kuambiwa tu. Hata sasa hivi nasema kuna watu watachukia tu. Mungu ataruhusu hao watu, mabango yatawekwa mabarabarani kudhihirisha ya kwamba amri za Mungu ziko na zinapaswa kutiiwa. Na ukiona mpaka kitu kinaletwa, maana yake walioko kule wamekuwa wavunjaji wa sheria za Mungu, wamekuwa wavunjaji wa amri za Mungu. Wanajiita Wakristo, wanajiita viongozi wa dini, wanajiita wachungaji, anajiita mwinjilisti kama mimi hapa. Ikiwa tutaishi katika uovu wa kuvunja amri, tunataja bure jina la Bwana Mungu wako, tunataja bure jina la Bwana Mungu wetu. Amri Ya ngapi? Twende amri ya 4. Mimi na kazia hizi za kwanza, na kazia hizi za kwanza, maana hizo ni kuu tena za kwanza. Amri ya kwanza mpaka ya 4. Twende tuone tena. Tangazo hili limetolewa Tanzania yote, Tanzania yote, bila kujalisha wewe ni nani, wewe ni nani. Vyombo vikuu vya taarifa ya habari vimetoa taarifa hiyo, wote wanaosikiliza. Amri za Mungu ziko, wachungaji wanafundisha haziko, wako wengi, wako wengi, na wanaofundisha wengine wanazipindua zisiwe kama zilivyo. Wacha hujawahi kukuta kijana ambaye hajaoa na binti ambaye hajaolewa wanakaa sehemu wanafanya uzinzi, uasherati, halafu wanasema sio uzinzi, wanaozini ni walioko kwenye ndoa tu. Wewe wacha uone kwanza. Twende amri ya ngapi? Amri ya 4 inasemaje? Tumeiona hapo kwenye bango la mtu wa Mungu huyu anaitwa Hamisi Ramadhani. Bwana akubariki sana. Lakini ndugu yangu Bwana Hamisi Ramadhani, wacha nikuombe sasa, na wote mnaonisikiliza wa Tanzania, enda katika hii amri ya 4. Enda katika hii amri ya 4. Anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mnyama, wala mtumwa wako wala mnyama wako wa kufugwa, wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini? Kwa sababu kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hapa tunaona ni amri ya kukumbuka siku, ni amri ya kukumbuka siku ambayo siku hiyo ni siku ya ibada. Sasa hii siku ya ibada, ndugu Hamisi Ramadhani, nisikilize na wote mnaonisikiliza, ndugu Hamisi Ramadhani katika mahojiano na waandishi wa habari alipoweka lile bango alisema wako watu ambao wanashindwa kwenda msikitini Ijumaa, si lazima uende kanisani Jumamosi ama Jumapili. Manake yeye katika ufahamu wake, kwa mimi nilivyoona, huenda anafikiri ya kwamba, huenda mimi nimemwona mtazamo wangu, huenda anafikiri ya kwamba Ijumaa ni siku ya Sabato, huenda anafikiri ya kwamba Jumapili ni siku ya Sabato. Lakini kwambie ndugu yangu, haiko hivyo, haiko hivyo. Ijumaa na Jumapili hazijawahi kuwa siku ya Sabato. Ijumaa wala Jumapili haijawahi kuwa siku ya Sabato. Na nimeshangaa kwamba inakuwaje mtu ambaye anatoka msikitini anakuja kuchukua hii na kuweka pale, halafu bado akijua Ijumaa inaitwa siku ya Sabato. Wacha tuendelee kujifunza. Tuanze kwanza na viongozi wa dini za Kiislamu, wao wanasemaje? Wacha nimchukue mtu mmoja anaitwa Dr. Sule, ni mhadhiri mkubwa, yuko hapa Dar es Salaam, lakini tumsikie kwanza anasemaje, ndipo sasa tuingie kwanza kwenye vitabu vyao. Nitaingia kwenye vitabu, niko na Qur'ani hapa. Nitaingia kwenye vitabu vya Kiislamu ili kuthibitisha hiki kitu. Wacha tumsikilize kwanza Sule anasema siku hii ya Sabato ambayo inatakikana itunzwe kama siku ya ibada ni gani? Sikia hii.
Sabato ni siku ambayo Mungu ameiteua ili watu wafanye ibada, na katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu kitabu pekee kilichotaja Sabato ni Jumamosi ni kitabu cha Qur'ani.
Haya, umemsikia yeye anasema katika Sabato ni siku ambayo Mungu ameiteua iwe siku ya ibada. Huyu ni mhadhiri mkubwa. Na huyu katika hii yako mambo mengi sikubaliani na Waislamu kabisa kwenye dini yao, na kwa sababu wamekubali kufuata hiyo, kila mmoja afate, lakini viongozi wao katika hiki kitu amesema ukweli. Tutajaribu kusaidizana ili tuwarudishe nao waweze kufahamu Yesu ni nani. Sasa kidogo nichukue hii Qur'ani ambayo ni tafsiri ya Qur'ani tukufu, ni tafsiri ya Baruani. Hii hapa unayoiona. Wacha nikuonyeshe hiki kitu ambacho hata kiongozi wa kidini ya Kiislamu amesema. Sasa naomba nichukue kwanza Qur'ani sura ya pili, inaitwa Suratul Bakara, aya yake ni ya 65. Wacha twende hapo kwanza tuone.
Inakuwaje huyu ndugu ambaye ni Hamisi ameweza kuweka amri 10 za Mungu kwenye bao, halafu asifahamu ya kwamba kuna siku ya Sabato? Maana itakikana awaambie watu ya kwamba tumeasi Sabato ya Mungu na sisi tumeweka Ijumaa, wengine wakaweka Jumapili. Sikia 65 Qur'ani anasema, na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya mapumziko Jumamosi, tukawaambia kuweni manyani wazalilifu. Kwa hiyo katika Qur'ani tunaona Waislamu waliovunja Sabato, siku ya mapumziko Jumamosi, walifanywa kuwa manyani. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi, sio mimi kabisa, mimi nanukuu, lakini kidogo tulia. Enda Qur'ani sura ya 4 aya yake ni 47. Wacha nipitie hizi Qur'ani na hizi sura za Qur'ani ili tuweze kuona. Qur'ani sura ya 4 inaitwa Surat An-Nisa. Hii ni sura ya wanawake, sura ya wanawake ndani ya Qur'ani. 4 aya yake ya 154. Wacha tuanzie 47 afu tufike 154. 47 4 47 anasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlio nayo, kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, kama tulivyowalaani watu wa Sabato Jumamosi, na ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni lazima kufanywa. Qur'ani 2 Suratul Bakara, yani sura ya ng'ombe wa manjano, inasema wale waliovunja Sabato walifanywa manyani. Hapa tunaona anasema ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni lazima kufanywa, na kwa hiyo walilaaniwa waliovunja. Hizi ni aya mbili katika kitabu cha Qur'ani. Inajua kabisa ya kwamba siku ya Sabato si Ijumaa, sio Ijumaa, sio Ijumaa kabisa, na Ijumaa haijawahi kuwa siku ya Sabato. Hata kwa majina wale wanaosoma Kiarabu, Ijumaa inaitwa Yaumul Juma, siku ya Ijumaa, lakini siku ya Jumamosi inaitwa Yaumul Sabti, siku ya Sabato, Yaumul Sabti. Sabti, neno angalia hilo, sabti kwa Kiarabu inaitwa Sabato. Sabti ni siku ya Sabato, inajulikana hivyo kwa wale wanaoelewa lugha ya Kiarabu, wanavyoita Jumamosi wanaita hivyo. Kwa hiyo ninashangaa kuona hata Waislamu wa leo ambao hawatunzi Sabato, na ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni lazima kufanywa. Na Waislamu ni waombe popote pale mtakaposikia hata video hii, namba yangu iko hapo chini, niko tayari kwa ushahidi mahali popote kutetea hiki kitu ninachokisema. Siku ya Sabato haijawahi kuwa na haitakuja kuwa Ijumaa, haijawahi kuwa na haitakuja kuwa Ijumaa, haijawahi na haitakuja kuwa. Na viongozi wengi wa dini ambao mnawaambia sijui siku ya Ijumaa Mungu sijui anagawa mibaraka, Mungu anasema rudini, kwa sababu inabidi mtubu, inabidi mtubu kwa sababu mmefundisha kitu ambacho sio kweli. Rudini, tubuni. Na hiyo tutaipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume, wacha tusome sura ya 3 au tusome Marko 1:14. Marko 1:14 na 15. Waislamu, kuna kitu ambacho mnatakikana mfanye. Mmedanganya watu kuambia siku ya Sabato ni Ijumaa. Hapana, sio Ijumaa kabisa. Na ninaomba niwaambie, sikiliza, siku ya ibada sio Ijumaa, hapana. Wacha nikuonyeshe. Marko 1:14 anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umewadia, wafalme wa Mungu umekaribia. Tubuni Waislamu, tubuni Waislamu, tubuni Wakristo, tubuni viongozi wa dini, tubuni na kufanya nini? Iaminini Injili, tubuni na kuiamini Injili. Na hiyo hii ndiyo jina la ya chaneli yetu inaitwa Tubuni na Kuiamini Injili. Wito wa kuwaita watu kutubu, kufuata kila ambacho Mungu ameagiza, bila kujalisha wewe ni dhehebu gani, bila kujalisha wewe ni dini gani, maadamu ni amri za Mungu inazipaswa kuzitii.
Kwa nini uweke Ijumaa? Na Mungu hakusema. Kwa nini uweke Ijumaa? Sikiliza kidogo, wacha tuende Suratu Alaf, sura ya 7 aya 163. Wacha tusome nayo 163, 163, Suratu Alaf anasema, na waulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari, waliokuwa wakivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko, Sabato samaki walipokuwa wakiwajia juu siku ya mapumziko, na siku zisizokuwa za kupumzika hawakuwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Hiki kitu kiko tena kimeandikwa katika Qur'ani. Kwa hiyo kinaonyesha ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, kwamba kulikuwa na mji ambao walikuwa mji uliokuwa kando ya bahari, walikuwa wakivunja Sabato, na ndio hao wakalaaniwa. Hao wakalaaniwa, wakafanywa nini? Wakafanywa kuwa manyani wadhalilifu. Wacha tuendelee tena. Viongozi wa dini ya Kiislamu, waambieni ukweli watu. Mungu anatangaza. Ni kitu cha ajabu na cha kushangaza kuruhusu. Mungu ameruhusu hiki kitu kiweze kuweza kuweka wazi, watu wa Mungu waweze kufahamu Sabato yake, amri yake ya 4, amri yake ya kwanza, amri yake ya pili, amri yake ya tatu, amri yake ya 4, mpaka amri zote 10 watu waweze kuzifahamu, kwa maana Mungu atahukumu. Atahukumu yaumul kiyama, siku ya kiyama. 16 suratu wacha twende Qurani 16. Wacha twende An-Nahl sura ya 16 aya yake ya 124. Qurani 16 aya yake ya 124. Naomba unifuatilie hapo nikuwekee kitu ambacho sijani kama kuna Muislamu amewahi kuona hiki kitu. 16 124 Qurani inasema, hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale waliokuwa wakihitilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wao mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama kwa yale waliokuwa wakihitilafiana. Enda, wacha nisome commentary ya hii aya. Wacha nisome commentary ya hii aya 124 ya hii wanaita sababu nuzul ya aya. Wacha tusome 124, anasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu. Kwa hiyo kuvunja siku ya Sabato au kutukuza Ijumaa badala ya Jumamosi ni kinyume cha mila ya dini, mila au dini ya Nabii Ibrahimu. Kama kweli tunaamini sisi ni watoto wa Ibrahimu, kutokea uzao wa Ibrahimu sisi tulipatikana, basi watoto wote wa Ibrahimu walikuwa wanatunza siku ya Sabato Jumamosi. Na nikuthibitishie katika Biblia, maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo, wacha twende hapo, Mwanzo 26 aya yake ni ya 5. Mwanzo 26 aya ya 5 anasema hivi: kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu. Kwa Nabii Ibrahimu kulingana na Biblia aliweza kushika amri za Mungu kama ndugu Hamisi Ramadhani alivyoziweka. Sasa kama tutafata dini, mila ya Ibrahimu, basi kuna haja ya Sabato. Na ndio maana Qur'ani hapa waandishi Baruani anapotafsiri anasema wala si kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi. Na ndio maana Mungu anaruhusu mabango haya yapatikane mpaka njiani. Wahubiri tumehubiri kwa muda mrefu sana tukisema haya mambo. Waislamu mmeacha Ijumaa, mmeacha Sabato ya kweli ya Mungu, mmetukuza Ijumaa, na hivyo mmeacha, mmefarakana na imani ya Ibrahimu. Waislamu. Halafu wacha niende nisije, maana najua ndani ya Qur'ani, sikiliza vizuri, nasikiliza vizuri, maana hii video najua itaangaliwa na wasomi wa Kiislamu. Naomba tafadhali, namba yangu iko hapo, namba yangu iko hapo, piga simu kama nikutaka kutoa ushahidi, nitatoa ushahidi zaidi ya hii, maana niko na reference nyingi, nitatoa tu kidogo hii.
Ndani ya Qur'ani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114, kuko na andiko moja tu peke yake linalosema siku ya Ijumaa, linalotaja siku ya Ijumaa. Wacha nikusomee ili usije ukaona mtu labda sijaisoma. Hapana, iko aya moja tu peke yake. Wacha nikuonyeshe. 62:9. 62:9 Qur'ani. 62:9 Qur'ani. Na niwaambie, kama watu wangeishi kwa kufuata sheria, amri za Mungu, basi watu wote tungekuwa dini moja, tungekuwa dhehebu moja. Wacha tukuonyeshe. 62:9 anasema, enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na wacheni biashara, hayo ni bora kwenu kama mnajua. Hii ni Suratul Jumua, siku ya Ijumaa, sura ya Ijumaa kwenye Qur'ani. Sura hii ambayo iko hapa, sura hii na aya hii inawaita watu, wanaambiwa enyi mlioamini, ikiaziniwa sala, mkisikia sala Allahu Akbar, wakisikia hiyo adhana yao, waende kwenye zikri za Mwenyezi Mungu, waende wamtaje Mwenyezi Mungu na waache biashara. Hayo ni bora kwenu ikiwa mnajua, fanyeni kweli, wanaambiwa Waislamu. Aya ya 10 sasa, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda. Ukishamaliza kwenda kwenye sala, aya 10 inasemaje? Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika nchi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo wanaambiwa unaenda unaomba, unafanya sala, unarudi nyumbani, unaendelea na kazi. Lakini siku ya Sabato ilitakikana ni siku ambayo 24 hours kando na kusinzia, basi uwe unajifunza neno la Mungu, uwe katika ibada ya Mungu, uwe katika ibada ya Mungu. Ni siku ambayo Mungu aliiweka ni ya ibada tu, haupaswi kufanya kazi yoyote siku ya Bwana. Biblia imeandika. Sasa hii ni Qur'ani. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya sala, si ya ibada, ni sala. Unaenda kufanya sala, sala ikiisha, enda kalime, enda kafanye kazi zingine popote. Lakini iko siku ambayo ni ya ibada, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni lazima ufuate. Ibada si ya kazi. Hiyo nimetoka hapo, nifunike hii Qur'ani, wacha niingie na wale wa Jumapili basi. Watu wa Jumapili nao walipofika kwenye amri hii ya 4, na ninawaambia kabisa, kwa nini Mungu anaruhusu haya mambo? Anaruhusu haya mambo kwa sababu dini zimeasi. Na ninawaambia ndugu zangu, madhehebu yatakuwa ni watu watakao, yatakuwa ni malango ya watu kwenda jehanamu. Madhehebu na dini, sipokuwa makini. Dini zimefunga watu kwenye ushirikina tu, vitu vingi vya ajabu ajabu tu, lakini watu hawafundishi kweli ya neno la Mungu, na wanaofundisha kweli ya neno la Mungu hawapendwi. Wamefukuzwa makanisani, wamefukuzwa msikitini, wale walio na misimamo ya kweli ya neno la Mungu. Sasa sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Naomba nichukue kitabu hiki cha Bustani ya Katekista, Jumapili kidogo nizungumze. Jumapili nayo haijawahi na haitakuja kuwa siku ya ibada. Ni kwamba wale wote wanaofuata siku hii ya Jumapili waende, lakini wasije wakasema ni siku ya Sabato. Hapana. Na ninajua dunia yote leo imekuwa na madhehebu ya kuungana, yanaungana, yameungana na maungano, wameita umoja wa makanisa, sijui umoja wa dini, mahusiano ya dini. Hii kitu, hii movement hii, hii kitu, hii movement hii iko na amri za Mungu, lakini si siku ambayo Sabato anayoitaka, na wanaenda kuabudu Mungu mwingine, si Mungu ambao amri za Mungu zinasema. Miungano yote ya makanisa, kuko na mabaraza la umoja wa makanisa dunia nzima, wanaita WCC, World Council of Churches. Wako na Mungu wao ni utatu, Mungu ambaye Biblia hii toka mwanzo mpaka Ufunuo haimtambui. Wako na Mungu wao na wako na siku yao ya ibada, wameukubaliana wao, wako wanaenda nayo. Siku yao ya ibada inaitwa Jumapili.
Inaitwa Sabato ya dunia, Earth Sabbath, Earth Sabbath wanaita Sabato ya dunia. Sasa hii nayo, hii movement, na nina hofu, sijui nani ameweka hapo hizi mbao, sijui kwa shinikizo gani, iwe jema ama zuri, maana saa hii nako inawezekana our World Churches, Council of Churches, madhehebu yaliyoungana kwa dunia yote kwenda kuabudu siku moja, wanaenda wanakuja nayo, wanaita hiyo Earth Sabbath, Sabato ya dunia. Wako wanakuja nayo, wacha wakuje, tutakutana. Sikiliza, hiki kitu wameweza kuweka na wenyewe wameweka, maana alianza Trump. Muone huyu Trump, rais wa Marekani, akaagiza mashule yote yawekewe amri 10. Halafu hao waliowekewa amri 10 si wa Sabato, hata hawatunzi siku ya Sabato, hata hawaabudu Mungu wa mbinguni, wanaabudu Mungu utatu. Wewe nafikiri Mungu, yani shetani akae tu hii? Wewe sikiza kwanza Trump usikie hii hapo.
Welcome back. Republican presidential nominee Donald Trump has endorsed displaying the Ten Commandments in public schools, echoing Louisiana's recent law. At a Faith and Freedom Coalition event in Washington, he emphasized values like thou shalt not steal, criticized the move as unconstitutional, planning legal action. The endorsement aims to strengthen Trump's evangelical base despite his mixed stance on issues like the national
Hawa watu wanaokuwepo mashuleni, walimu kwa wanafunzi, wengi Mungu wao ni utatu, si wote, wengi Mungu wao ni utatu na si wa Sabato wengi, lakini wamewekewa hizi amri za Mungu, lakini amri za Mungu zinataja siku ya Sabato. Kwa hiyo hapa mchezo shetani anaoufanya, anataka awe Mungu na yeye, anataka awe Mungu na yeye na awe na siku yake. Wacha nikuonyeshe hii hapa, bustani ya katekista, hii ni ya kanisa Katoliki, hii hapa. Wacha nikusomee ukurasa wa 74, kuna maneno hapo anasema hivi, na nitasoma tu yote tu, nitasoma tena. Anasema, kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Na niwaambie kitu kimoja, Jumapili sio Sabato. Amri za Mungu hizo zinazobandikwa mpaka mabarabarani, zinazobandikwa kwenye kumbi za mashule, hizi ni amri za Mungu, zinataja amri ya 4 ni ya Sabato, lakini watu wameiacha, wametukuza Jumapili, wametukuza Ijumaa. Sasa huyu aliyewapa siku ya Sabato Jumapili ni nani? Leo hii nauliza, ni nani? Ni nani aliyetoa Ijumaa? Mwingine huyo huyo akaweka tena, wanadai ndio huyo huyo Mungu akaweka Ijumaa, mwingine akaweka Jumapili. Huyo ni Mungu gani? Gani huyo? Huyo ni Mungu gani? Wacha nikusomee hapo. Kwa nini tunasali Jumapili sio Sabato? Hilo ni swali. Kwa hiyo kwa mujibu wa katekista hii bustani, padri aliyeandika huyu anaitwa Padri Raphael Roja. Huyu, hiki kitabu ni cha Kikatoliki. Enda kwenye maduka ya Katoliki kiko. Sasa sikiliza tusome. Wanajua kabisa kwamba Jumapili sio siku ya Sabato. Sasa nini shida? Anasema kwa nini tunasali Jumapili sio Sabato? Anasema masomo ni mengi yanasisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato. Kwa mfano, Kutoka 28 ni amri ya Mungu. Kutoka 35:2 ni amri ya Mungu. Walawi 23:3 ni amri ya Mungu. Isaya 58:13 na kadhalika. Wanasema hayo hatuyapingi. Sasa kama hamuyapingi, hoja ya kwanza, kama hamuyapingi, kwa nini mnaenda Jumapili? Kama hamuyapingi, kwa nini ukubali haupingi wakati upingi kwa mdomo, upingi kwa maandishi, lakini kwa matendo unapinga. Kwa matendo unapinga. Unajua, niwaambie kitu kwanza, haya maneno ya huyu padri huyu ni ya ajabu sana. Unatoa andiko, unasema hayo hatuyapingi, halafu ufati. Wacha nikuonyeshe. Enda kitabu cha Mathayo 31. Enda kitabu cha Mathayo 31 nikuonyeshe huyu. Sawa? Huyu anafanana na mtoto mmoja aliwahi kutumwa. Mathayo 21. Wacha tusome Mathayo 21 aya yake ya 28. Sikiliza vizuri, kuna mfano hapo ambapo Yesu aliutoa. Huyu padri yetu anasema hatuyapingi. Huyapingi wakati hufati. Huyapingi aje? Wacha nikuonyeshe Mathayo 21. Mathayo 21 aya yake ya 28. Sikiliza.
Anasema huyu padri kwamba hayo hatuyapingi. Sasa kama huyapingi, kwa nini hufuati? Angalia hiyo 21 aya 28 anasema Yesu akatoa mfano, anasema lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, ehe, naenda bwana, asiende. Huyu ni mtoto akaambiwa, mwanangu, nenda kafanye kazi katika shamba langu. Huyo mtoto akajibu baba yake akamwambia naenda, halafu akaacha kwenda. Ndio huyu sasa anasema hayo hatuyapingi kwa maneno na kwa maandishi yao, lakini hawafanyi kwa matendo. Sasa hapo si utakuwa unapinga? Unasemaje hatuyapingi wakati hufanyi? Sikiliza, wanaendelea kusema hayo hatuyapingi. Hiyo hiyo Bustani ya Katekista sura ya ukurasa wa 74 anasema, lakini baada ya kufufuka kwa Kristo Yesu, Wakristo, angalia hapo nimekuwekea herufi kubwa, Wakristo walionelea, Wakristo walionelea, Wakristo walionelea. Maana yake hiki kitu ni wao, si Mungu. Kuonelea wewe hakukufanyi Mungu awe hivyo. Wakristo walionelea nini? Walionelea waazimishe siku ya Bwana. Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini ndipo alipodhihirisha ya kwamba ameshinda mauti. Na unajua leo, jana ilikuwa ni Pasaka tarehe 20 mwezi wa 4 2025. Hiyo Pasaka sio ya Mungu. Pasaka ya siku sio ya Mungu kwanza. Na wahuwa wanaazimisha Jumapili tu kila Pasaka. Chukua simu yako, enda kalenda zote zilizoko mbele zako. Kwanza hizi kalenda tarehe za Pasaka zenyewe zinatofautiana. Kwa hiyo kila mwaka wanakupangia, mpaka sasa hivi wameshakupangia Pasaka mwakani itakuwa tarehe ngapi. Kama wewe una kumbukumbu, angalia Pasaka zilizorudi nyuma, rudi kwenye kalenda yako huko nyuma, angalia Pasaka ya mwaka 2024 ilikuwa ni lini, tarehe ngapi, na leo ni tofauti. Ni lazima Pasaka iangukie Jumapili, kwa sababu katika siku hii ya Jumapili, siku ya Jumapili ndio siku ambapo wao wanaamini na ni kweli ya kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Lakini kufufuka kwa Yesu siku ya Jumapili haikuazimishwa wala kufanywa wala haikuagizwa. Yesu alifufuka siku ya Jumapili, alikaa siku 40 hapa duniani. Hakuwahi kuagiza sasa nimevunja Sabato, endeni juma ngapi? Jumapili. Hakuwahi kuagiza. Yesu hakuwahi kuagiza. Na wanafunzi wa Yesu siku ambayo Yesu alifufuka Jumapili, walikuwa wakienda shamba. Marko 16 aya yake ni ya 9. Wacha tusome. Marko 16 aya yake ni ya 9. Mark 16 aya yake ni ya 9. Biblia inasema, na Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wakiombolea na kulia. Walakini hao waliposikia hai kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao wanafunzi, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Kwa hiyo watu, Jumapili ilikuwa ni siku ya kwenda shamba kwa wanafunzi wa Yesu. Leo wanafunzi wanaojiita wa Yesu Jumapili wanabeba maspika wanaenda makanisani. Uongo, uongo kabisa. Ibada ambayo ya kweli ya Mungu imeachwa, madhehebu yameasi. Ndio maana naona mawe yanapiga kelele, mtu ana jina lake lenyewe Hamisi Ramadhani, ametoka huko dini ya Kiislamu, anachukua hizi anazibandika kwenye mabango, ameweka kwenye mabango watu wajue, maana dini zimedanganya, madhehebu yamedanganya watu kwamba siku ya Sabato ni Ijumaa, siku ya Sabato ni Jumapili. Uongo! Siku ya Sabato haijawahi kuwa Jumapili na haitakuja kuwa na haitakuja kuwa kamwe mpaka ukamilifu wa dahari. Wenda tu jibladishe huko, cheza, kwa sababu umeacha Biblia.
Na siku moja mzee wa upako akawaambia Wakristo kwamba Wakristo ni wajinga, hawasomi Biblia, ndio maana wanaabudu Jumapili.
Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu mnasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi mwazibisho bwana harakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi, sio Jumapili.
Kiukweli kabisa kibibilia, siku yetu ya ibada ni Jumamosi.
Chambulia kwa maneno. Hawa wanasoma, wanakutana na hiki kitu. Wacha nikuonyeshe tena. Anaendelea kusemaje kwenye bustani ya katekista? Hawa Wakatoliki, padri, sikia. Anasema, watu tuendelee. Anasema kihistoria tunaelewa ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea wacha niende haraka haraka, niende huku mbele. Anasema sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii: wafuasi wa Yesu walitaka kujitofautisha na waumini wa dini ya Kiyahudi walioazimisha ibada yao siku ya Jumamosi, ambayo kwa wafuasi wa Yesu siku hiyo Yesu yuko kaburini. Polepole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana, kusali, kusoma masomo yao, kumega mkate siku ya kwanza ya juma. Desturi hiyo ikaenea pote. Kwanza huu ni usomaji mbaya wa Biblia. Matendo 20:7 si kwamba ilikuwa siku ya ibada hapa, hapana. Ni siku tu ambayo Paulo kwa sababu alikuwa anataka kusafiri aendelee na safari, alilisha watu mkate, meza ya Bwana ambayo ndiyo Pasaka, kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, kunywa. Lakini leo Pasaka wameweka siku hii, siku ya Pasaka iliyowekwa kwanza, hii siku sio ya Bwana. Kwa hiyo Paulo kwa sababu alikuwa anakusudia kwenda, ikabidi afililize. Ilifika Jumamosi ya jioni, ambayo leo inaitwa Jumapili, yani kibiblia inaitwa Jumapili jioni, leo tunaita Sabato Jumamosi jioni. Baada ya Sabato kuisha saa 12, aliendelea nao usiku. Na ukisoma Matendo 20 kuanzia 1 mpaka hata sura hiyo yote, utakutana kwamba kulikuwa na mtu mpaka alianguka kutoka gorofani usiku. Sasa aliendelea hiyo kwa sababu asubuhi alikusudia kusafiri, ndio akawalisha meza ya Bwana, akawalisha Pasaka, wakala mkate na divai. Ndio hiyo siku ambayo inatajwa hapa, huu usomaji huu. Alafu anasema eti desturi hiyo ikaenea pote. Huyu padri huyu atakana waseme kula ekaristi, eti ekaristi. Ekaristi hata neno hilo hata kwenye Biblia alipo. Sikia vizuri. Anasema pole pole walianza kuzoea, si hawa Wakristo hawa wanaosema si mitume hata. Ni mapokeo. Angalia hii. Maana hiki kitu walikifanya kuanzia mwaka wa 31 Yesu alipopaa mbinguni, hata kihistoria mpaka mwaka wa 100 kanisa la mitume. Sasa angalia, anatoka hapa huyu padri anaenda kusema nini hapa? Anasema ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321. Sasa kutoka 100 kanisa la mitume wamefika mpaka 321. Ni mtu gani anaweza kuishi miaka 200 hapo? Sikia, anasema ndipo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi, Lutherani, Pentekoste na makanisa mengine yote, KKT yanayosali Jumapili, yote yalipokea kutoka kwa Wakatoliki, kutoka kwa Konstantino aliyetangaza rasmi ya kwamba Jumapili iwe siku ya ibada. Mungu alitangaza Jumamosi ambayo ni sabato yake, watu wapumzike wafanye ibada. Konstantino anakuja kupindua, yani ni sawasawa tu ni Mungu mtu na yeye anaenda kuleta sabato yake ingine, halafu ameweka sabato yake nyingine siku nyingine, na bado tena akadai kuna amri za Mungu. Kwanza wakaenda wakabadilisha amri za Mungu, wakaweka wanavyojua wao amri za Mungu za Konstantino ambao ziko katika kanisa Katoliki leo. Ya amri za Mungu za Katoliki na za Biblia ni tofauti, ziko zimepishana. Watu leo dunia nzima wanajua amri ya 6 usizini. Amri ya 6 wanajua ni usizini. Usizini si amri ya 6 kwenye Biblia. Biblia yoyote hakuna amri ya 6 inaitwa usizini. Ni amri ya 7. Wamedanganya. Viongozi wa dini wamedanganya. Sasa watu nafikiri wataenda kuhubiriwa makanisani. Madhehebu yamedanganya watu.
Ni lazima mbao zitawekwa, mbao mbili zitatangazwa kwenye manjia panda, wataweka. Ni lazima mabango yatolewe, kwa sababu viongozi wa dini wameshindwa, watu wa Mungu wamefungwa. Na Isaya 56 fungu la 10, Isaya alijua ya kwamba Mungu watu wa Mungu wanaenda kunyang'anywa, wanaenda kupotezwa na wachungaji. Isaya 56:10. Wacha nifike hapo. Isaya 56:10. Biblia inasema hivi, na nitahubiri hii, wacha tuendelee. Anasema walinzi wake ni vipofu, yani wachungaji wake ni vipofu, sawa? Na wainjilisti ni vipofu, wote pia hawana maarifa, ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande moja hata pande nyingine. Husema, wanasemaga hivi, njoni nitaleta divai, na tunywe sana kileo. Wanalewa humo humo ndani na wanakunywa pombe. Sikiliza, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Wachungaji wa namna hiyo wanalia amani, wamelewa na mvinyo wa Babeli wa mwanamke kahaba, Ufunuo 17. Wanalewa, wamelewa, dunia imepotezwa. Sasa lazima Mungu alete watu watakaohubiri hiki kitu ili watu waelewe, watu wa Mungu waelewe. Tangazo limetolewa nchini Tanzania, watu washike amri za Mungu. Kando na hapo wanaenda kupotea. Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaishi katika siku za mwisho wapendwa, si muda wa kumwamini kiongozi yoyote wa dini. Chukua Biblia yako, soma, angalia, utachunguza hata utaweza elewa. Kuna Biblia inaitwa Good News, habari njema. Imeandika kabisa siku aliyokufa Yesu Ijumaa. Siku iliyofuata Ijumaa inaitwa Sabato. Siku inayotoka Sabato inaitwa Jumapili. Luka 23 imeandika kabisa. Luka 23:50 na Luka 24:1 mpaka 6. Luka 23:50 mpaka mwisho na Luka 24:1 mpaka 6. Good News Bible imeandika kabisa Yesu alikufa Ijumaa. Ikaenda akasema siku aliyofuata inayofuata Ijumaa ni Jumamosi ambayo inaitwa Sabato. Alafu akasema siku inayofuata Yesu aliyofufuka inaitwa Jumapili. Sasa unashindwa kuelewa. Watu wamekaa na mabibilia ndani lakini wanaenda Jumapili. Nani aliyewadanganya enyi wa Galatia? Nani ameroga hawa watu? Viongozi wa dini. Umekaa na Qur'ani ina aya zaidi ya 4. Ina aya takriban 4 zinaonyesha ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, takriban 4. Umefichwa kama si usome. Unasemaje Ijumaa ni siku ya ibada? Ni uongo, uongo, uongo katika dini. Wacha tangazo zitolewe na watu ambao Mungu amewalizia katika wakati huu. Amri za Mungu zisimame. Amri za Mungu zisimame. Na niwaambie kitu wapendwa. Katika hizi amri ya kwanza mpaka ya 4, ambayo ni ya kwanza tena iliyo kuu, tumesoma hizi amri ya kwanza mpaka ya 4. Hizi amri ndugu zangu, kila mtu atatoa hesabu yake kwa Mungu, maana zinahusu mtu na Mungu. Leo hii ndugu zangu, kuna vitu vya kushangaza katika dunia hii ya leo. Watu kabisa, viongozi wa dini, ni kiongozi kabisa wa dini anadiriki kusimama mbele ya watu na kuambia amri za Mungu zimeisha. Hiki kitu ni cha hatari kuliko tunavyofikiria. Ni mawakala waaminifu kabisa wa shetani. Wacha nikuonyeshe. Na ni kabla sijakuonyesha hiyo, wacha nikusomee kwanza andiko. Nitasoma maandiko mawili kuthibitisha hiki kitu ya kwamba hawa watu ni mawakala wa shetani. Nikusomee kwanza Yakobo 2:10. Wacha nikuonyeshe. Yakobo 2:10, kitabu cha Yakobo, kitabu cha Biblia 2:10. Wacha nisome hiyo. Yakobo 2:10. Anasema hivi. Anasema bali anasema 2:10 anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Kumbe ukishika amri 10 zote za Mungu ukakosa moja, umekosa zote kulingana na Biblia, umekosa zote. Aya 11. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Ndio hizo amri za Mungu Hamisi ametuwekea hapo Dar es Salaam. Dar es Salaam atakayeshindwa kuokolewa na kila siku anaendaga Mlimani City, basi huyo hatakuwa na uzuru. Na Hamisi, kama utafanikiwa, endelea kuziweka hata Dar es Salaam yote, watu wajue, ili siku wakihukumiwa wasije wakalaumu mtu. Ni siku tutakapoenda kusimama, kila mtu asimame kwa nafsi yake, maana hapo hakuna baba atakusimamia, hakuna mama atakusimamia, hakuna babu atakusimamia, hakuna kiongozi wa dini atakayestahili kukukomboa, hakuna. Leo hii wazazi wanawapinga watoto wao wanapochukua imani ya kweli, wanawapinga na kuwafukuza majumbani. Iko siku mzazi atawajibika kwa hicho kitu. Ipo siku mtoto anayekataa kuwajibika katika amri za Mungu kwa sababu baba yake amemwagiza kuzitii, iko siku mtoto kama huyo atawajibika mbele za Mungu. Iko siku. Iko siku. Na hiki kitu kina, mimi sijawahi ona kwanza toka nazaliwa. Mimi ndo naona hii. Mimi nimeona tu kwenye taasisi wameweka, lakini si barabarani. Wacha tuone. Anasema fungu la 11, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi isijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Ndio maana ukivunja amri moja unakosa zote. Kwa hiyo ukivunja amri ya kwanza umekosa zote. Ukivunja amri ya pili umekosa zote. Ukavunja amri ya tatu umekosa zote. Ukavunja amri ya nne umekosa zote. Sasa hizi dini zimevunja amri ya nne ya Sabato, dini ya Kiislamu ziko tu na miungu tena. Hata Mungu wa Qur'ani na wa Biblia ni vitu tofauti. Alafu huku kwenye Qur'ani kuna Mungu wa ajabu, na wao ni Mungu mmoja tu, anasemaga tauhidi, ni Mungu mmoja, lakini wakifika huyo Mungu akianza kuongea anasema tulimpa Musa kitabu. Sasa mlimpaje na uko mmoja? Tulimpa Musa kitabu. Ni nini hiyo? Huyu Mungu wa Waislamu anachanganywaje asiongee kama mmoja? Kwenye Biblia ukikuta Mungu amesema tulimpa au tuliumba, mfano anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1:26. Mungu Baba alikuwa anamwambia mwanaye Yesu. Huyu Mungu wa Waislamu hana mwana, hana mshirika, hafanani na kitu chochote. Sasa kama hafanani na kitu chochote, anasemaje tuliwapa vitabu? Mliwapa na nani? Utatu. Hayo hayo ntundo yako huko tu. Utatu ni fundisho ambalo hata Biblia haitambui. Haijui. Biblia inatambua uungu, Mungu mmoja aliye Baba, Wakorintho wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Unaona? Halafu anasema yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Baba alimtuma mwanaye ulimwenguni ili kila mwaminie mwana wa Mungu asipotee, awe na uzima wa milele. Na huyo Mungu Baba ako na mwanaye na ako na Roho wake. Huo ni uungu, si utatu. Hapana. Utatu si Mungu wa Biblia. Kwanza hiyo sijui ni miungu ya wapi hiyo, hata hatuijui. Hata kama ukiniletea nitakwambia ni kuabudu miungu mingine. Aha. Yakobo 2, tuendelee hapo. Semeni ninyi, fungu la 13 anasema semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Yaani hiki kitu mimi nakiona kabisa Tanzania inaambiwa ya kwamba mnaenda kuhukumiwa kwa amri za Mungu. Naenda kuhukumiwa kwa amri za Mungu kabisa. Niseme kwa ajili ya viongozi wa dini ambao wamefundisha washiriki wao amri za Mungu zimeisha. Sasa swali ni, huyu Mungu kama amri zake zimeisha, anaenda kuhukumuje? Anaenda kuhukumuje?
Biblia inasema semeni na kutenda kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Ni ya uhuru, watu wana ruhusa ya kufuata ama kutokufuata. Usipofuata utakutana nacho, ukifuata utakutana nacho. Ukifuata amri za Mungu utahukumiwa kwazo, kama ukuvunja sawa. Umevunja amri za Mungu utakutana nacho. Sasa viongozi wa dini wanasema amri za Mungu ziliishia msalabani, mashetani, si Mungu kabisa. Na ninawaambia ukweli, ni mawakala kabisa wa shetani. Hawa watu ni viongozi wa dini. Na hiki kitu ni kwa Tanzania yote, atakayesikia yeyote. Mimi hiki kitu nasema kulingana na neno la Mungu. Shetani toka mbinguni ndiye aliyekusudia kuwe na sheria, yaani aweze kukaa mbinguni bila kufata sheria za Mungu. Inafananishwa na Mkristo yoyote anayetaka kuingia mbinguni huku ashiki amri za Mungu. Huyu hata sijui, hata si Mkristo. Sasa Mungu, neno la Mungu linasema tuseme kama watu tutakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sasa kama tunaenda kuhukumiwa kwa sheria ya uhuru, unatangazaje kama sheria zimeisha? Na hakuna fundisho la uongo na la maajabu na la kishetani kama hili la kutangaza na kusema Mungu hana sheria. Hawa viongozi wanaotangaza hivi, chukulia mfano kama nchi ya Tanzania leo iko na majaji, iko na mahakimu. Je, wanawezaje kuhukumu bila kusoma sheria? Wanawezaje? Halafu unasema Mungu atakuhukumu. Atakuhukumuje na unasema sheria za Mungu zimeisha? Chukulia huu mfano, kama hawa viongozi wa dini leo wangekuwa wanatangaza hivi, nchi ya Tanzania haina sheria hata moja, vunjeni sheria, ishini mnavyotaka. Hebu chukulia mfano, wangekuwa wapi hawa watu? Si wangekuwa wameshafungwa? Na viongozi wote anayesema, viongozi wote wa dini anayesema amri za Mungu zimeisha, angefaa afungwe. Huyo atakana akamatwa afungwe kabisa. Wako makanisa ya Kijumapili na wanachokisema kwamba sheria za Mungu zimeisha, lengo lao kuu ni kukataa amri ya 4 ya Sabato. Tutaizungumza, hatutakuja kuchoka hata siku moja. Mseme wa Sabato tunahubiri siku sawa, mtakavyosema sawa tu, tumekubali. Ni lazima tuhubiri kwa sababu mmeiacha. Tutafanyeje sasa? Kama utaki ya 4 unatakaje ya 5? Kama utaki ya 4 unatakaje ya 6? Kama utaki ya 4 unatakaje ya kwanza? Hii dunia mimi hata sielewi. Eti zimeisha? Amri za Mungu zimeisha? Na kwa madai mengi, oh, Yesu aliponya mtu siku ya Sabato. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, iliwahi kuandikwa wapi mtu asiponye siku ya Sabato? Oh, Yesu sijui alipita kwenye masuke. Ni wapi iliwahi katazwa watu wasile siku ya Sabato? Ni wapi? Kwenye maandiko wapi? Vitu tu vya ajabu tu, vitu vya ajabu tu. Wacha nikuonyeshe hapo. Hakuna kitu cha kutisha kama hili fundisho la kusema amri za Mungu zimeisha na watu wamekaa makanisani. Hamna kitu kama hicho. Bwana tusaidie ndugu zangu. Na mtu asije akwambia Agano Jipya amri za Mungu zimeisha. Wacha nikuonyeshe kwanza Yeremia 31:31, enda hapo. Agano Jipya, wacha nikuonyeshe kwanza hili, maana haya mafundisho haya yako kwa makanisa leo. 31:31 Waebrania. Sikiliza, anasema angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja. Ehe. Anasema bali 33, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kumbe agano jipya linalosemwa, Mungu anasema nitatia sheria yangu ndani yao Na katika mioyo yao nitaiandika. Akitokea mtu anajidai ya kwamba anajua kushika Agano Jipya, basi huyo na anavunja amri za Mungu, anavunja sheria 10 za Mungu, basi huyo si Mkristo, kwa sababu hasomi Agano Jipya. Wacha nikuonyeshe, sema amesoma Yeremia, ni Agano la Kale. Sawa, twende Agano Jipya basi. Waebrania 8:8. Waebrania 8 fungu la 8, Biblia Takatifu inasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda nini? Nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Anasema atatimiza. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa kuwa hawakudumu katika agano langu. Maana mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sikiliza, anasema fungu la 10. Maana hili likoje? Hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli. Agano hili likoje? Anasema ndilo hili. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mtoto wao hata mkubwa wao. Agano Jipya ni kwamba Mungu anaandika sheria ndani ya mioyo ya watakatifu wake, anaandika amri za Mungu ndani ya mioyo ya watakatifu wake, amri za Mungu zote. Wacha nikuonyeshe. Enda Wakorinto wa pili sura yake ni ya 3. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 3. Second Corinthians chapter 3. Wacha nikuonyeshe. 3:3 Wakorinto wa pili anasema hivi. Na nasoma kwa hapa, niende taratibu nifundishe Agano Jipya ni nini. Sikia. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe. Unaona hizo amri hizo? Hizo amri 10 ziliandikwa kwenye vibao vya mawe. Anasema sasa agano hili jipya, si anasema anatia ndani ya mioyo yao. Anasema zile amri 10 za Mungu ataziandika kwenye mioyo. Tumesoma Waebrania 8. Sasa sikiliza. Anasema si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni moyo wa nyama. Kwa hiyo katika moyo wa nyama Mungu anahamisha amri za Mungu zake zilizokuwa kwenye mbao mbili za mawe, anaziandika kwenye mioyo, na hilo ndio linaitwa Agano Jipya. Hawa wachungaji wanaojiita Agano Jipya na hawatii amri za Mungu ni waongo. Waraka wa kwanza wa Yohana ni waongo. Mojawapo ya kutambua kama kuna watu ni waongo duniani ni hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Wacha twende hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2. Yohana wa kwanza sura ya 2. Yes, hii hapa Biblia na takatifu inasema tuacha tuanzie sura ya 2 aya ya 2 ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:2. Yohana wa kwanza anasema, naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, Yesu Kristo, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Kumbe tukishika amri za Mungu ndipo tutasema tunamjua nani? Mungu. Aya 4 anasema, yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbe anayesema anamjua Mungu, anampenda Mungu, anasema ameokoka, anasema ni Mkristo, na huku hashiki amri za Mungu, huyo ni muongo na kweli ya Mungu haimo ndani yake. Ngoja nikuonyeshe muongo baba yake ni nani? Yohana 8. Yohana 8:44. Yohana 8. Mwongo baba yake ni nani? Asije akasema hata ni mtu wa Mungu. Hapana. Sikia vizuri. 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Yaani shetani hana kitu kinachoitwa ukweli, hana. Anasema asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo shetani ni baba wa uongo, ni baba wa waongo. Wanaosema wote amri za Mungu zimeisha ni waongo. Wameingia katika Ukristo, wameteka watu katika Ukristo, wamedanganya watu ili wawape vitu mbalimbali, wapate faida zao wenyewe kwa faida zao. Amri za Mungu zitadumu kuwepo. Amri za Mungu zitadumu kuwepo. Mungu mwenyewe kwa hekima zake aliziweka kwenye mawe. Kwa nini? Mawe likiashiria ni kigumu, zitadumu milele. Aliweka kwenye mbao za mawe. Baadaye akasema naweka Agano Jipya, akasema naweka katika moyo. Sasa unafikiri, swali jingine, nikamsikia mchungaji mmoja na penya anasema mimi siwezi kushika amri. Ni kweli kabisa. Hakuna mtu duniani anayeweza kwa jitihada zake kuweza kushika amri, hakuna kabisa. Ila inakuwaje? Hebu acha tuone. Enda Wafilipi 4. Enda Wafilipi 4. Kitabu ni cha Wafilipi, sura yake ni ya 4. Nini ambacho kinaweza kikasaidia mtu akaweza kushika amri za Mungu? 4 aya yake ni ya 13. Wafilipi 4:13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kama Yesu akakusaidia akakutia nguvu, basi unaweza kushika amri zake zote 10. Anayevunja amri ni kiashiria ya kwamba huyo hana Mungu. Kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, maana dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo anayevunja amri si kwamba ni mtu wa Mungu, hapana, ni mtu ambaye hana Mungu. Na wengi leo wanaacha amri za Mungu na wanajiita watu wa kiroho. Watu wa kiroho, hapo hakuna ukiroho kama unavunja amri za Mungu, ndugu zangu. Hakuna roho wa Mungu asiyefundisha watu neno, hakuna. Eti roho wa Mungu anakuotesha otesha tu, anakuongoza. Yaani unaongozwa bila neno la Mungu. Huyo si roho wa Mungu. Si roho wa Mungu kabisa. Na kujiita wa kiroho. Unajiitaje wa kiroho na utii amri za Mungu? Hakuna mtu wa kiroho anaweza kujitai ni wa kiroho huku hawezi kutii neno la Mungu. Tumeokolewa kwa neema, sijui nini na nini, neema yote inaokoa. Tito 2:11. Wacha twende hapo. Tito 2:11. Tito 2:11. Neema ya Mungu haijawahi kuja ili watu wapotee. Hapana. Au haijawahi kuja ili watu wavunje amri za Mungu. Sikiliza. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo neema ya Mungu ikija, haimfundishi mtu kuvunja amri za Mungu, haimfundishi mtu yeyote yule anayesema ameokolewa kwa neema, sijui kwa imani. Imani yoyote inayovunja amri za Mungu si imani ya kweli. Yeyote anayedai ameokolewa huku ashiki amri za Mungu, huo wokovu ni bandia. Warumi 3. Wacha tusome leo Biblia. Warumi 3 aya yake ya 28.
Mafungu yanayokimbiliwa watu. 3:28 anasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Wavivu wa kusoma Biblia huwa wanaishia hapa, kwamba ni imani tu ndiyo itakayokuokoa, ni imani tu inayokuokoa. Sikiliza, imani bila matendo imekufa. Acha nikusomee leo 28. Ni kweli kabisa mwanadamu anaokolewa kwa imani bila matendo yoyote ya sheria. Lakini swali, imani ukishika inaondoa sheria? Fungu la 31 tusome tena, nasema basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Sasa ukiwa na imani unaondoa amri za Mungu? Paulo anasema hasha, manake hapana. Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Kumbe tukiwa na imani tunathibitisha ya kwamba sheria za Mungu ziko. Sheria za Mungu ziko. Na ndiyo maana sikiliza vizuri, enda kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 12. Sikiliza vizuri. 14:12 anasema hivi. Ufunuo 14:12, kanisa la mwisho kabisa. Anasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Biblia inasema hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa lugha nyingine, imani yao ilipowapeleka kwa Yesu, imani yao ambayo ni imani ya Yesu, imani ya hao watakatifu wa Mungu ni imani ya Yesu. Wanapokuwa na imani ya Yesu, basi hiyo imani inawapelekea kwenda kushika amri za Mungu. Viongozi wa dini wameshindwa kuelewa hili na wanafundisha uongo. Wametukuza ibada ya utatu, wametukuza Jumapili, wametukuza Ijumaa, wakaacha Sabato ya kweli Jumamosi. Kabisa kabisa. Wacha nikuonyeshe hii Jumamosi. Kwanza niwaambieni Wakristo mnaonisikiliza, ninamalizia hii. Jumapili kwanza, Jumapili ukiacha Sabato, hiyo ndio alama ya upapa, alama ya mnyama. Ukisikia alama ya mnyama basi ni Jumapili. Wacha nikuonyeshe, wacha nikusomee kwanza, maana watu tu tumefuata tu dini bila hata kujua inafundisha nini, bila hata kujua, unakurupuka tu kwa sababu pengine labda ulizaliwa humo, pengine hukujua. Nafahamu hao wako watu, lakini naomba nikusomee hii hapa, The Catholic Record. Wacha nikusomee Catholic Record. Hili ni gazeti la Kikatoliki, September 1, 1923. September, Catholic Record, rekodi za Katoliki za mwaka 1923, Septemba tarehe 1, anasema Sunday, Jumapili, mnyama ile, Ufunuo 13, mnyama anayesema ana alama yake, ana alama yake, mnyama, alama ya mnyama. Na nawasikia huko wa Jumapili wanasikia tu alama ya mnyama, alama ya mnyama, hawaijui. Sikilizeni, alama ya mnyama ni ibada ya Jumapili itakapoenda kutangazwa, ndio mtaelewa hiki kitu. Sunday, anasema Wakatoliki, Sunday is our mark of authority. Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni utawala, mamlaka ni ufalme, mamlaka ni madaraka. Maana yake ni nini? Kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mnyama. Mnyama kwa mujibu wa Biblia, mnyama ni utawala. Kulingana na Danieli 7, sura ya 7 ya kitabu cha Danieli fungu la 17, wanyama hao wanne ni wafalme wanne watakao kuwako duniani. Kwa hiyo ukisikia alama ya mnyama, maana yake ni alama ya ufalme. Alama ya ufalme, ufalme ulioleta ibada ya Jumapili uko na alama. Ufalme wa Mungu ulioleta ibada ya Jumamosi ya Sabato uko na alama, na alama yake ni nini? Ni Jumamosi. Alama ya ufalme, alama ya mnyama, alama ya utawala ndio hii. Wanasema Sunday is our mark of authority. Halafu wanasemaje Wakatoliki? Anasema the church is above the Bible. Kanisa liko juu ya Biblia. The church is above the Bible. Kanisa liko juu ya Biblia. Maana yake ni nini? Lina utawala mkubwa kuliko Biblia. Linaweza kubadilisha Biblia. Anasema and this transference of Sabbath, na huku kuhamisha kwa Sabato, yani kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, maana ndio walioiweka. Na huku kuhamishwa kwa Sabato is a proof of that fact, ni uthibitisho, ni uhakikisho wa ukweli huo wa Jumapili. Amkeni ndugu zangu Wakristo wenzangu, najua wako watu wanaenda kwa sababu hawajui, naelewa hicho kitu, lakini wacha tena nikuonyeshe tena kingine. Wakatoliki wanasemaje? Catholic World, dunia ya Kikatoliki au ulimwengu wa Kikatoliki, March 1894 page 809. Hili ni gazeti tena la Wakatoliki, wanasemaje? She took the pagan Sunday, alichukua Jumapili ya wapagani, and made it the Christian Sunday, na akaifanya hii kuwa Jumapili ya Wakristo. And thus, na hivyo the pagan Sunday, na hivyo Jumapili ya kipagani, dedicated to Balda, Bali, become a sacred Sunday, sacred to Jesus. Walibadilisha wao, wanasema Jumapili ya kipagani iliyokuwa imewekwa kwa ajili ya Mungu Baali, miungu ya zamani huko ya Kibabeli, miungu ya zamani. Jumapili ndiyo yalikuwa yanaabudu Jumapili, miungu ya kizamani. Anasema alipoibadilisha kutoka hiyo akaifanya kuwa Sacred Sunday, sacred to Jesus, wakaifanya kuwa Jumapili takatifu kwa Bwana. Huu ni ushetani huu. Huu ni umizimu kabisa. Ni ibada kwa miungu. Ni lazima asiwepo Mungu wa Biblia kwenye hii ibada hiyo. Wacha nikuonyeshe tena hii hapa, Wakatoliki, Convert Catechism of Catholic Doctrine. Wanasemaje? Anasema, wanaulizana maswali. Ana swali, siku ya Sabato ni siku gani? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, angalia tena, wanauliza wanajijibu, kumbe wanaelewa Jumamosi ni siku ya Sabato. Sikiliza swali, kwa nini tunaazimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaazimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia la mwaka wa 336 BK, yani baada ya Kristo, lilihamisha utakatifu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kumbe kanisa Katoliki ndio lililobadilisha, si mimi niliyesema, ni kanisa Katoliki, vitabu vyao vimeandika. Swali jingine wanaulizwa, je, una namna nyingine yoyote ya kuthibitisha kwamba kanisa Katoliki lina mamlaka ya kuanzisha sikukuu ya sheria? Jibu, kama lisingekuwa na mamlaka hayo, lisingeweza kufanya hilo ambalo watu wote wa kidini wa sasa wanakubaliana nalo. Lisingeweza kuweka uazimishaji wa Jumapili siku ya kwanza ya juma mahali pa Jumamosi siku ya saba, badiliko ambalo halina mamlaka ya kimaandiko. Kwa hiyo kumbe kanisa Katoliki lina uwezo wa kuanzisha sikukuu. Kwa hiyo likaanzisha Jumapili ya kwao, na wengine nao wanajiita Waprotestanti wakafuata. Unafuata ndio, lakini huyo hujui. Na ndio maana kuna sikukuu nyingi kanisa Katoliki limeweka. Wacha nikuonyeshe tena ingine. Hiki kitabu cha Bustani ya Katekisto unachokiona hiki, wacha nikusomee ukurasa wa 73. Anasema hivi. Sikiliza nikusomee ukurasa wa 73. Anasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Wanauliza, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Anasema, kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni sikukuu kubwa kwa wapagani. Walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu jua. Ndio hiyo inaitwa Sunday, ibada ya jua. Mungu wao ni jua. Kwenye karne ya 4 mwaka wa 336 baada ya Kristo, Wakristo viongozi wa kanisa Walionelea siku hiyo washerekee kuzaliwa kwa Yesu, mwanga, nuru ya ulimwengu. Walionelea wao. Sasa wakaonelea, wakaweka, ikawa ni sikukuu ya Wakristo wapagani. Haya, upagani ukachanganywa na Ukristo. Wakristo, amkeni hivi vitu. Mnafuata vitu ambavyo mvijui, ni miibada ya miungu, miungu jua. Na Ezekieli 8, Ezekieli 8 fungu la 16, walikuwa wanaabudu jua. Watu wameelekea upande wa mashariki, ibada za miungu hizi. 8:16 Ezekieli, wacha nikusomee tu. Akanileta mpaka ndani ya nyumba ya Bwana. Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana katika ukumbi na madhabahu walikuwamo watu kama 25 walilipa kisogo hekalu la Bwana, nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Ibada ya Mungu jua, ibada ya Mungu jua. Hizi ibada achaneni nazo. Ibada ya Jumapili haijawahi kuwa siku ya Sabato, mpaka watu wa Mungu watu tu wa dunia wanakubandikia amri za Mungu. Oh, lo, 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 hapana bwana. Ndugu yangu Hamisi, Bwana akubariki. Lakini pia kama uko Ijumaa, toka mbio, kwa sababu hapo ibada ya Ijumaa Mungu haitambui, haitambui, haitambui kabisa. Na najua wapendwa, nitoe wito huu. Huenda kuna mtu amefanya haya yote akiwa hajui, amefanya hizi ibada akiwa hajui, amefanya, ameenda, ameongozwa na viongozi wa dini wasioona hiki kitu. Sasa nitoe wito kwa ajili yako ndugu yangu unayenisikiliza. Hiki kitu Tanzania inapewa tukio ambalo wanadamu wote wanaambiwa wanaenda kuhukumiwa kwa sheria, kwa amri za Mungu, wazishikao amri za Mungu. Sasa ni nini ambacho nataka nikwambie ni kwamba huenda umefanya hiki kitu hujui. Muda sio mrefu dunia hii itafika mwisho, starehe za maisha zitakoma. Sasa Bwana anaita ndugu zangu, mpaka tunawekewa amri za Mungu kwenye mabarabara. Manake Mungu anatupenda, Mungu anatuita, na najua ya kwamba uliyafanya hayo ukiwa hujui. Matendo 3 fungu la 17. Matendo sura ya 3, kitabu cha Matendo sura ya 3 fungu la 17 nikwambie. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu. Mlifuata hizi ibada za Ijumaa, mmeacha amri za Mungu za kwanza, amri kuu nne zile za kwanza. Mimi nazungumzia hizo, zingine zote maana madhehebu yote yanafundisha. Usiue, waheshimu babako na mamako, wanafundisha, wanakubali. Usiue, wanakubali. Ya sita. Usizini, ya saba, wanakubali. Usiibe, ya nane, wanakubali. Usimshuhudie jirani yako uongo, ya tisa, wanakubali. Usitamani nyumba ya jirani yako, kitu chochote cha jirani yako, wanakubali. Lakini ya nne imekataliwa. Sasa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, hizi zinahusu wewe na Mungu wako. Mtu yeyote asiingilie hapo. Hiyo ni ya wewe na Mungu wako. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa inawezekana ulienda kwenye madhehebu ukiwa hujui amri za Mungu, huzijui. Sasa uelewi nifanyeje? Sasa Mungu ana solution, anajibu, anasema 3:17 Matendo. Basi sasa ndugu yangu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Yani viongozi wenu wa dini nao wameenda hivyo, wengine wenda hawajui, wengine wenda walijulia kazini huko wako wameshaajiriwa wachungaji, sawa. Sasa wanashindwa kutoka kwa sababu hawana mshahara, wanaogopa kukosa mshahara, wanaogopa kukosa sadaka, watakuwa maskini, wanaogopa. Sasa anasema kama mnajua basi na wakuu wenu nao wamefanya hivyo hivyo. Fungu la 19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwaka kwake Bwana. Na niseme tena, watu wanaitwa kutubu, kurudi katika misingi, kurudi katika amri ambazo Mungu ameziweka katika neno lake. Wapendwa wa Adventista wa Sabato mnaotunza amri ya Bwana popote kule uliko, bila kujalisha uko wapi, ni wakati ambapo tunatakikana kuomba rehema, toba ya kutosha, kwa sababu dunia hii inafika mwisho. Na kama yuko mtu anaasali kanisani asijue dalili za kuja kwa Yesu kwa azama hizi, Basi huyo ni kipofu. Huyo kabisa ni yule ambaye hata hawezi kuamshwa. Wapendwa, ni wakati wa kutubu, kujipeleleza, kujua una dhambi gani, una mapungufu wapi, nina mapungufu wapi. Ni wakati ambapo Mungu anatuita kutubu, kusahihisha njia zetu, kusahihisha mapito yetu. Yohana anasema yanyosheni mapito yenu, yanyosheni mapito yenu. Yeremia 7:1-4 anasema msitumainie maneno ya uongo ya kusema hili ni hekalu la Bwana. Unajiita ni hekalu, ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, wote kwa pamoja. Usije ukasema ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, huku mnavunja amri za Mungu. Ni hatari kuliko tunavyofikiri. Wakati huu sio wa kuweka matumaini yetu kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wapendwa, wanazungumza mambo ya ajabu sana katika wakati huu. Wanaishi vitu vya ajabu sana, wanatenda vitu vya ajabu sana. Bwana atusaidie kila mmoja kwa wakati wake sasa kuweza kutii amri za Mungu. Na tuombe Mungu atusaidie tuweze kutii, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Zekaria 4:6 anasema si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, Bwana tu ndiye anisaidiaye kuyaweza mambo yote na kutii amri za Mungu. Mpendwa, Bwana akubariki kabisa unapofanya tafakari zaidi. Yakobo 4:7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tujitahidi wapendwa kutii yaliyo maagizo ya Bwana. Bwana atusaidie. Amani iwe nawe sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Naomba tuombe mpendwa, tuhitimishe hapo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelitoa kwa Watanzania wote. Asante kwa yote ambayo umesema. Baba, pokea sifa na utukufu wa jina lako. Tumeomba na kushukuru ya kwamba utasema na kila mmoja wetu, watoto wako, kila atakayesikiliza utazamisha neno lake na kuweza neno lako na kuweza kufahamu. Utafungua fahamu zake, ukikwangua kila mafundisho ya uongo katika akili zake. Tusaidie Baba yetu, sisi wenyewe hatuwezi, tuweze kutii neno lako. Tunajikabidhi miguuni pako, tukikusihi, tukiamini ya kwamba utatenda. Ni kupitia jina pekee ambalo umewapa dunia yote kuokolewa kwalo, jina la Yesu Bwana wetu. Amina.